Portal we can use. When is the finals? Let's see if there is a portal there.
Tuangalie tarehe ili tuone kama kuna mlango hapo.
As planned, the AFCON finals will be held on the 18th of January.
I want to go to the January 18.
Yes, 18 days or 17 days. The finals will be at Prince Moulay Abdellah Stadium. I think this is at Morocco.
You see how dangerous that is? I'm not into football prophecies now.
Kwa hiyo sipo kwenye nabii za mpira sasa.
I'm just giving you how things will happen.
Kwa hiyo najaribu tu kuwapa kwa namna mambo atakavyotokea.
I want it to be different
Hichi kitu ni kama nataka kiwe tofauti,
because it was trying to go to these Arab descent people,
kwa sababu ilikuwa inataka kwenda kwa watu wa Arab,
but we want it to be really African.
lakini tunataka tu ya Afrika.
So we want it to be really African.
Kwa hiyo tunatakiwa iwe ya Afrika, lakini sio rahisi.
But it's not easy. Are you getting it, people?
Je, unanielewa?
Trust me, it's not easy.
Niamini, sio rahisi.
The way it is, not easy.
Namna ilivyo sio rahisi, lakini tunaweza tukafanya, tunaweza tukafanya.
But we can do it. We can do it. As you're looking at me,
Kwa hiyo unavyonitazama,
the thing was going for the Arab people.
ili jambo lilikuwa linaenda kwa Arab,
This competition of yours,
haya mashindano
this was going to the Arab.
yalikuwa yanaenda kwa Arabu.
And I know I was asking you, whether is it Morocco?
Sasa nauliza kama ni Morocco.
This is where now I've been talking.
Hapa ndipo napokuwa naongelea na naongea na watu,
And I'm talking to people. We are going to change that.
naenda kubadilisha hilo na nitaongea, naenda kubadilisha.
And I'll talk. We're going to change it. It's just that I don't like it to go that way.
Ni kwamba tusipendi iende namna hiyo.
If it's going to be African, let it be really African.
Kama itakuwa ni Afrika, basi ache iwe Afrika,
Let it not be this way, the thing that how it's about to go.
ache isiwe namna hii ambayo inataka kwenda.
Are you getting it, people?
Je, kuna mtu ananielewa?
Yeah, so at some point I'll conclude on that
Au kuna wakati fulani nitafanya hitimisho ya hilo
so that we get this thing changed.
ili tufanye mambo haya yabadilike.
You take the information I've said now
Chukua taarifa niliyosema sasa hivi
and see if I'm gonna mention something tonight.
na uangalie kama ninaweza nikataja kitu usiku,
People who are following me, they will get it.
watu wanaonifuatilia wataelewa.
There was a football game taking place.
Kulikuwa na mchezo wa mpira ukiendelea,
And I understand the match was about Morocco and Tanzania.
na naelewa mechi ilikuwa kuhusiana na Morocco na Tanzania.
And as we speak, is it Tanzania knocked out? We are knocked out.
Tunavyoongea Tanzania wameshatoka.
So there was more like unfairness that took place there.
Kulikuwa na kama uonevu ambao ulitokea.
There was unfairness there.
Kulikuwa na uonevu ambao ulitokea
As much as I saw the clips from the game.
ambako niliona zile clips kutokea kwenye mchezo.
I didn't watch the game, but I saw the clips.
Sikuangalia mchezo, lakini niliona zile clips.
It didn't look good, but I told you concerning this thing.
Haikuonekana vizuri, lakini niliwaambia kuhusiana na hili jambo,
It's not a game I'm prophesying here.
sio mchezo ambao nautolea unabii hapa, lakini niliwaambia kwamba hawa watu wa Morocco njia yao
But I told you that these Morocco people, their path, it was like this thing was already put there,
ni kama hichi kitu ambacho kilikuwa kimeshawekwa pale
that they get to the cup.
kwamba lazima waingie kwenye kombe, wafikie kombe.
There was everything to help them get there. It was like it's done.
Walikuwa na kila kitu cha kuwasaidia kuweza kufika kule, ni kama kila kitu kilishawekwa sawa.
Didn't I say it?
Yes, kusema hivyo
I said it. I said it. I see these people, it's like they're happy because it's like the atmosphere made there, is they're already there.
nilisema kwamba naona watu wakiwa na furaha kwa sababu ni kama wana uhakika na yani kwamba watafika kule.
But listen, I said it.
Lakini sikia, nilisema
If they do certain things,
wakifanya baadhi ya vitu tutabadilisha
we will change it. Just like they've done whatever they need to do.
kama vile walivyofanya walivyotakiwa kuvifanya.
So as I'm standing here, Tanzania was touched and it came to my attention
Navyosimama hapa, Tanzania iliguswa na ikakamata usikivu wangu, kwa maana ya kwamba
in the sense that the case was brought before the Senate in the spirit.
kesi ililetwa mbele ya Senate katika roho.
Are you getting it?
Je, unanielewa?
And as I'm speaking now, amendments are being made.
Na nikiwa naongea sasa, marekebisho yanafanyika, marekebisho yanafanyika.
There are amendments. The road was like this.
Njia ilikuwa hivi tunavyoongea,
As we are speaking, there are serious alterations already done.
kuna mabadiliko makubwa yameshafanyika, na ukiangalia
And you looked it, Morocco was seen in the final.
Morocco ilikuwa inaonekana kwenye fainali.
I saw it.
Niliona
This is the same color I saw.
ni rangi ile ile, niliona ilikuwepo,
It was there. It was very easy to just give it to them.
ilikuwa ni rahisi tu kuwapa.
So what I'm saying now is after the tragedy yesterday.
Kwa hiyo ninachokisema sasa ni baada ya jambo la jana.
So the good news is
Kwa hiyo taarifa nzuri ni
changes have been done.
mabadiliko yamefanyika, ambayo ni
That is to shorten the journey of Morocco.
Kufupisha safari ya Morocco.
That's what is done now.
Ndicho kinachofanyika sasa hivi.
Not just by me.
Sio kwa na mimi tu.
There is a lot.
Kuna mengi.
Because there is a structure organized.
Kwa sababu kuna mkakati ambao ulipangwa.
So there are some people even will have to be sick for some few days.
Kwa hiyo kuna watu inabidi hata waumwe kwa baadhi ya siku.
So that they don't get involved in a certain game.
Ili wasiweze kujihusisha katika mchezo fulani.
Whether an official or a footballer.
Kama ni mwamuzi au mchezaji.
So Tanzania being the victim yesterday added to the matter.
Kwa hiyo Tanzania kuwa muhanga jana ameongezea kwenye hili jambo.
I will come in the service to make what the after the alteration, how the structure will look.
Nitakuja kwenye ibada kuonyesha namna gani baada ya mabadiliko, kuonyesha namna gani mkakati unavyoendelea.
But it's going to be strange. You will feel it.
Lakini itaenda kwa ajabu. Utaisikia
That this was not expected to go like this.
kwamba hii haikutarajiwa kwenda namna hii.
I gave you the color. This one, there will be gold there.
Niliwapa rangi kwamba hii hapa kutakuwa na dhahabu.
There will be gold. I don't know, is it gold or yellow?
Kutakuwa na dhahabu.
I don't know. I don't know how to call it.
Sijui niite kati ya dhahabu au njano.
They are worked on. They are being worked on.
Inafanyiwa kazi.
So I gave you snippets.
Kwa hiyo nimewapa tetesi.
So I'll come here and tell you as I have spoken.
Kwa hiyo nitakuja hapa na kukwambia kama nilivyoongea.
That's why the God we serve is called the righteous God.
Ndio maana Mungu tunatumikia tunamuita Mungu mwenye haki.
He is righteous in everything.
Ni Mungu mwenye haki katika kila kitu.
So that's why the thing is put like that.
Ndio maana hili jambo linaendelea hivi.
So it can be delivered to people.
Ili iweze kupelekwa kwa watu
And people decide.
na watu kuamua katika roho.
In the spirit, a senate sits
Na senate imekaa
and they now see it.
na wanaona,
And they say this one, let this one goes ahead, this one, this one. Because of this one, they have lower chances here.
wanasema hili linaendelea, lakini kwa sababu ya hili tuna nafasi nyingine zaidi.
You know, when you are winning, it's being put to a point where you have to be at your 99% to really win. You already know they've made you to lose. Yaani kushinda kwako ikiwa inakulazimu uwe katika ubora wa asilimia 99 ili ushinde, tumesha kufanya upoteze.
Nje ya hayo, watu wangu wa Tanzania,
So, Tanzanian people, there might be a happy moment for you very soon.
unaweza kuwa na wakati wa furaha kwenu hivi karibuni.
So relax, much as it looks impossible.
Kwa hiyo tulieni, japo inaonekana kama haiwezekani.
Are you getting it, somebody?
Je, unanielewa?
Nizungumze kwanza na watu mtandao. Listen to me.
Nisikilize.
We have something happening and God is doing it, where we speak of how an addition has been done,
Kuna kitu kinaendelea na Mungu anakifanya, ambako tunaongelea namna ongezeko lilivyofanyika,
signaling addition of time,
ongezeko la muda
an addition of a color red,
na ongezeko la rangi nyekundu,
that we change whatever we change,
kwamba tunabadilisha chochote tulichobadilisha,
but still we have people here
lakini bado kuna watu hapa
who want it to be now, who want the thing to happen now.
walitaka kitu kitokee sasa,
Because sometimes changes can be now or another time.
kwa sababu saa nyingine mabadiliko yanaweza kawa sasa au wakati mwingine.
Both signals a shortened of a thing,
Yote inaashiria kufupishwa kwa kitu.
as long as the thing does not go to the end.
Adam ili jambo alitoenda mwisho.
Speaking of a team, so you understand one thing.
Nikiongelea timu. Kwa hiyo unaelewa kitu kimoja.
This is a hard thing.
Hichi ni kitu kigumu.
And we know hard things are good at times.
Na tunajua mambo magumu ni mazuri saa nyingine.
They are good.
Ni mazuri.
To the point that when they are spoken
Kwa kiwango kwamba yanapoongelewa na yakachukua nafasi,
and they take place, you say there was no way they would have happened.
unasema hakukuwa na namna ingeweza kutokea.
So it gets messy first.
Inaharibika kwanza.
So it has to get messy.
Kwa hiyo inatakiwa iharibike kwanza.
So this is the first time, the first thing that is up is going to happen tonight.
Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza kinachoenda kutokea usiku wa leo.
So it might get messy to the point people will give up and say, I don't think what he said is going to take place.
Kwa hiyo kinaweza kuharibika kwa kiwango kwamba unaweza kukata tamaa ukasema labda alichosema hakiwezi kutokea.
It could happen.
Inaweza ikatokea.
But when a prophecy is given, not every time it's going to be smoothly happening.
Ila unabii unapotolewa sio kwamba kila wakati utatokea kirahisi tu.
No. At times it gets so messy that you even lose the interest to follow it up.
Hapana. Saa nyingine inaweza ikaharibika sana mpaka ukose hamu ya kuendelea kufuatilia.
But when the day comes, easy as it should be,
Ila siku inavyokuja ni rahisi kama inavyotakiwa kuwa,
and the impossible becomes possible.
na yasiyowezekana yanaanza kuwezekana.
Marekebisho yanafanyika.
There are amendments.
Marekebisho yanafanyika.
The road was like this.
Njia ilikuwa hivi tunavyoongea,
As we are speaking, there are serious alterations already done.
kuna mabadiliko makubwa yameshafanyika.
And you looked it, Morocco was seen in the final.
Na ukiangalia Morocco ilikuwa inaonekana kwenye fainali.
I saw it.
Niliona.
This is the same color I saw.
Ni rangi ile ile niliona.
It was there.
Ilikuwepo.
It was very easy to just give it to them.
Ilikuwa ni rahisi tu kuwapa.
So the good news is
Kwa hiyo taarifa nzuri ni
changes have been done.
mabadiliko yamefanyika, ambayo ni
That is to shorten the journey of Morocco.
kufupisha safari ya Morocco. Endelea.
But it's going to be strange. You will feel it.
Lakini itaenda kwa ajabu. Utaisikia
That, this was not expected to go like this.
kwamba hii haikutarajiwa kwenda namna hii.
I gave you the color. This one, there will be gold there.
Niliwapa rangi kwamba hii hapa kutakuwa na dhahabu.
There will be gold. I don't know, is it gold or yellow?
Kutakuwa na dhahabu.
I don't know. I don't know how to call it.
Very different reason than the one they considered they might.
Now this is on. This is. How do you explain this? At such a moment, this is not a time to try to play Panenka.
Right. He looks crestfallen. Brahim Diaz, who's proven nothing but heroic throughout this tournament and throughout qualifying. He's missed the magic moment when it counted most to produce a potential winner. With that,
I must confess that I am totally shocked because at such a moment to play a Panenka is something that you hardly ever see.
So goalless after 90, we will have extra time.
Because it was trying to go to these Arab descent people.
Kwa sababu ilikuwa inataka kwenda kwa watu wa Arab,
But we want it to be really African.
lakini tunataka tu ya Afrika.
So we want it to be really African.
Kwa hiyo tunatakiwa iwe ya Afrika.
But it's not easy.
Lakini sio rahisi.
The way it is.
Namna ilivyo.
It's not easy.
Sio rahisi.
But we can do it.
Lakini tunaweza tukafanya.
We can do it.